Eleza muktadha wa dondoo. Huyu kicheche wako asipokoma kuharibu watoto wa nchi hii tutamtumbukia nyongo. Tukimkamata tutamfikisha kituoni, tutamshughulikia sisi wenyewe, naye habari zako zote chafu tutazianika magazetini. Msemaji ni Mashauri akimwambia babake Sagilu, wako sebuleni kwa Sagilu. Mashauri anamkabidhi babake juu ya kadhia ya Sihaba alipotiwa ndani na kuachiliwa siku hiyo hiyo. Tamathali za usemi katika dondoo hili ni kwamba tuna sitiari au jazanda, kicheche, nahau yatamtumbukia nyongo au tutazianika magazetini, na pia tuna taswira tukikamata tutamshughulikia sisi wenyewe. Umuhimu wa mhusika wanayerejelewa na habari chafu ni Sagilu. Ametumiwa na mwandishi kuonyesha ubinafsi, anatumia Sihaba kama kimada, ametumiwa kama kielelezo cha uozo katika jamii kama vile uasherati, uhusiano wake na Cheiya. Kupitia kwake tunapata kufahamu namna ufisadi unavyoendelezwa nchi na ndani hadi ndani ya serikali. Amesawiriwa kama mtu wa kuvunja ndoa za wengine kama jinsi ambavyo alivunja ndoa ya Mrima na Mangwasha. Ametumiwa kuchipuza maudhui ya tamaa, anamtaka Mangwasha astarehe naye ilhali ana mchumba wake. Mwandishi amesawiri kama mtu anayekithiri wivu, hataki wanabiashara wengine waendelee, anataka yeye mwenyewe tu aendelee, wanaomshinda anatia hila. Ni mchokozi kwa sababu anamchokoza Mrima na kumtishia kuwa kijana haogopi mawimbi. Ametumiwa kudhihirisha maudhui ya taanasa, mwenye kupenda anasa na kujivinjari na wanawake kama vile Sihaba, ilhali alikuwa na mke na pia alikuwa na watoto. Usisahau kulike na kusubscribe. Shukran.